Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumatano ya tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2024, juma la tano la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10. Na somo la Injili ni kutoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 23. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Hata walipoingia nyumbani wameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, korofi, hila, fisadi, kijicho, matukano, kiburi. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, katika somo la Injili tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kuwa kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, bali kimtokacho. Na tumeona kuwa ni jambo ambalo si tu alifahamiki kwa lile kusanyiko ambalo Yesu analifundisha, lakini pia hata kwa wanafunzi wake. Ndiyo maana walipotoka katika kusanyiko lile walimuuliza Yesu, na hivi Yesu akawaambia kuwa hata ninyi hamfahamu. Wapenzi wasikilizaji, bila shaka hata mimi na wewe tungekuwepo kipindi cha Yesu tungemuuliza swali hilo, kwa maana ni desturi ya Kiyahudi na mafundisho ya wazee wa Kiyahudi juu ya katazo la aina fulani ya wanyama kuwepo katika mlo wa Myahudi yeyote. Hili lilifundishwa na wazee wa Kiyahudi, ambalo msingi wake ni kutoka Torati ya Musa. Rejea kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 aya ya kwanza na kuendelea. Ndugu zangu wasikilizaji, hapa tukienda haraka tunaweza kusema Yesu anazipinga sheria za Musa. Lakini tukikaa kutafakari kwa nini Mungu aliwakataza wana wa Israeli kutokula aina fulani ya vyakula, sababu kubwa ni kuwatenga na madhehebu yanayofanywa na wapagani kwa miungu yao. Na hivi Mungu aliwakataza kula nyama za wale wanyama waliotolewa sadaka kwa miungu ya Wababeli ijulikanayo kama Tamuzi. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, leo Bwana wetu Yesu Kristo anafungua macho ya mioyo yetu kujua kwa nini vyakula hivyo vilikatazwa kipindi hicho, na anatuonesha namna ambavyo havina uhusiano na roho zetu. Anatufundisha kuwa vyote vilivyoumbwa na Mungu ni vyema na hivi havimtii mtu unajisi. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 25 na aya ya 31, na pia Kutoka kuumbwa kwetu tulipewa mamlaka ya kuvitawala vyote na kuvitumia kwa ustawi wa maisha ya mwanadamu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 29, sura ya kwanza aya ya 29 hadi ya 30. Ndugu wasikilizaji, leo tunafundishwa kuwa unajisi hautokani na aina ya vyakula, bali kutoka ndani ya moyo wa mtu. Yesu anatuambia leo hii tuwe makini na vitu vinavyoijaza mioyo yetu, viwe vyema na vinavyompendeza Mungu. Kinyume chake, tukijaza mioyo yetu mambo maovu, tunajitia unajisi na kuwa wachafu kiroho mbele za Mwenyezi Mungu. Katika ulimwengu wa leo, watu tunajitia unajisi kwa mawazo yetu mabaya ya uasherati, uuaji, mapenzi ya jinsia moja, uzinzi, wivi, tamaa mbaya, kurofi, hila, fisadi, kijicho, matukano, kiburi, uchumba sugu, ulawiti, ushirikina, unyanyasaji wa watoto, matumizi ya dawa za kulevya na vyote visivyompendeza Mungu. Haya ndiyo yanamfanya mtu kuwa najisi mbele za Mwenyezi Mungu na si aina ya vyakula. Basi tuombe neema ya Mwenyezi Mungu ili daima tuone na kuishi hizi desturi za Bwana wetu Yesu Kristo inayopyaisha maisha yetu katika kuziishi amri zake. Maisha yetu daima yalale katika msingi wa mafundisho yake Kristo, ili katika yote tufikie utukufu wa ufufuko wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Eliuteri Mao wa Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma masomo ya theolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.